Bismillahi rahmani rahim. Wapendwa watazamaji wa Faidika na Mawaidha, tunaendelea na makala hii maalum kabisa ya wazee wetu waliotoka Omani na kuja huku Afrika kujishughulisha kwa ajili ya kutafuta makazi mapya. Tulishia katika makala katika sehemu iliyopita, wazee wetu hawa walijishughulisha na biashara ya kuuza ngozi. Naam, ngozi hizo mlikuwa mkizinunua kwa kiasi gani cha pesa kipindi hicho?
Tulikuwa tunanunua shilingi 5, wanauza shilingi 10.
Na mlikuwa mkinunua maeneo yenu ambayo yamewazunguka, then mnaenda kuuza wapi?
Tunauza Tinde.
Mnauza Tinde. Kutoka hapa mpaka Tinde kuna umbali kiasi gani?
Ilikuwa ni umbali kidogo.
Mbali kidogo. Na labda mkishanunua ngozi mkizikusanya, je, mlikuwa mkisafirisha na gari au hawa wazee walikuwa wakitumia nini kusafirisha ngozi kipindi hicho?
Tulikuwa tunatumia usafiri wa gari.
Gari. Na ilikuwa ni ugumu gani kupata gari kusafirisha ngozi?
Ilikuwa ni ugumu mpaka unaweza kukaa hata mwezi mzima hujapata gari.
Tofauti na biashara ya ngozi, wazee hawa walijihusisha na biashara gani katika maeneo haya?
Biashara ya sana sana kwenye kilimo tu.
Kilimo.
Ulimaji.
Na hasa kilimo mazao gani?
Mahindi, karanga, mpunga.
Tunajua kuwa wazee hawa walikuja hapa hali ya kuwa hawana ardhi, hawana chochote. Sasa vipi walipata mashamba, walipata nini? Kitu gani ambacho kiliwawezesha kupata vyote hivyo?
Walipata mashamba, waligaiwa na serikali, waliwagaia mashamba nini, ardhi walipata.
Walipata. Alhamdulillah rabbil alamin. Na sasa alhamdulillah wazee wetu walifika kutoka Oman, wakafika hapa, wakaanzisha makazi yao. Mwanzo kabisa wazee hawa waliishi sehemu moja au ulisema pia walitawanyika?
Walitawanyika.
Baada ya kufika hapa Mwenda Kulima sasa, tayari walikuwa washazaliwa au ulikuwa bado?
Nilikuwa sijazaliwa bado mimi.
Ulikuwa hujazaliwa bado. Kati yenu hapa nani alikuwa hajazaliwa mlipofika hapa Mwenda Kulima?
Wote bado.
Wote mlikuwa bado hamjazaliwa. Kwa hiyo hapa mzee alikuja yeye kama yeye.
Tukazaliwa ndio baadaye.
Na vipi sasa alipofika hapa, unajua jamii ya hapa wanawazunguka ni watu wa huko Afrika. Yeye ni mzee wa Kiomani, mzee wa Kiarabu. Vipi sasa aliweza kuadapt maisha hapa hali ya kuwa wale ambao wanaomzunguka hawafahamu kwanza lugha ya Kiarabu, hawafahamu kwanza yani vipi waliweza kuzoeana katika maisha haya?
Walizoeana baada ya kukaa, walikaa majirani, wakawa wanaongea tu lugha ya Kiswahili, alijua tu.
Yaani wakawa wanafanya interaction Kiswahili kile cha kubahatisha.
Kiswahili kubahatisha pole pole.
Na mtazamaji wa Faidika na Mawaidha, mpaka leo hii mzee wetu hapa tutampa fursa na yeye ya kumsikia Kiswahili chake bado hakijatengemaa, yani bado ana Kiswahili kile cha Kiomani. Naam, usikose kuungana nami katika sehemu nyingine ili tupate kujua sasa vipi babu zetu waliishi na jamii ambayo inayowazunguka katika maeneo haya. Faidika na Mawaidha, elimika, elimu kiganjani, hakika wenye akili ndio wenye kuzingatia. Kutoka hapa Mwenda Kulima, elimu kiganjani.
Faidika na Mawaidha Online TV.